Tanzania. Heri ya mwaka mpya. Ndugu viongozi, mnakumbuka vyema tarehe 10 Oktoba mwaka jana serikali yetu ilizindua mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, na uzinduzi ule ulitokana na mkopo usio na riba wenye thamani ya trilioni 1.3 tuliochukua toka shirika la fedha la kimataifa IMF. Fedha hizi ziligawanywa katika maeneo ya maji, afya, elimu, uwezeshaji wa jasiriamali na mpango wa kuziwezesha kaya maskini TASAF, na wenyewe walipata kidogo, lakini pia tulitenga fungu la uratibu, tathmini na ufuatiliaji. Lengo kuu la mpango huu ulikuwa ni kukabiliana na athari za kiuchumi zilizotokana na janga la Uviko 19, na kama ilivyokuwa kwa Tanzania, nchi mbalimbali duniani zilipokea mikopo ya aina hii pia. Hata hivyo, wakati nchi nyingine wamepokea ule mkopo na kuelekeza kwenye COVID kwenyewe moja kwa moja, kwenye ununuzi wa hizo wanaita ni maski, sindano, hizo chanjo na mambo mengine ya kutibu COVID. Sisi tuliona COVID ni zaidi ya vifaa tiba na vile vifaa vya kujilinda. Tuliona COVID ni kupeana nafasi ndani ya madarasa. Tuliona COVID ni kuwa na vituo vya afya kutoka mwanzo huku, ambapo watu wakiugua huko hiyo COVID ikiwashika, vituo vya karibu vipo. Tuliona COVID ni vifaa tiba vya vipimo viweko kwenye mahospitali. Tuliona COVID ni maji, kwa sababu tunaambiwa nawa na maji tiririka, lazima tupeleke maji kwa wananchi. Tuliona COVID kwa mapana yake, na hivyo tukaamua kuzigawa zile fedha katika maeneo hayo kama wenzangu hapa walivyosema vizuri. Kwa hiyo niungane na wengine walionitangulia kusema kwamba baada ya fedha zile kugaiwa na siku ile ya uzinduzi, tulisema fedha ile ikatumike kwa matumizi yaliyokusudiwa, na kwamba fedha ile tumepewa kwa muda maalum, lakini kwa upande wa elimu tukapeana pia muda maalum, miundombinu iwe imekamilika, changamoto zimetokea, tumesogeza tarehe, changamoto ambazo zinakubalika, sio za kizembe kule kunakotekelezwa. Kwa hiyo tarehe ya mwisho ni 15 Januari kwa wale ambao wanajenga maghorofa. Nimemwona ndugu yangu mkuu wa mkoa wa Mwanza kwenye kioo anasema ikifika 15 Januari na heti yake kubwa yuko site, haya madarasa atakuwa tayari, ghorofa linapanda hivi. Nikasema 15 Januari atakuwa kamaliza kweli, lakini atakuwa amemaliza. Nami ninyanyue sauti yangu niungane na makamu wa rais na waziri mkuu kuwashukuru sana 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 sana. Kuna changamoto za hapa na pale, lakini tuwashukuru sana kwa kuanzia sekta ya elimu, mambo yamekwenda vizuri. Naambiwa mpaka tarehe 31 labda ni asilimia tu 50 ya mikoa ambayo imekabidhi madarasa, wengine bado wanaendelea na mambo madogo madogo, lakini ni imani yangu kwamba kama waziri alivyosema, ikifika 15 Januari madarasa yote yatakuwa yamekabidhiwa, 17 watoto wetu waingie, na yatakabidhiwa bila kuwa na harufu ya rangi, ili wasende kupaliwa tukazalisha matatizo mengine. Lakini niwashukuru ngazi zote, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wote wenye viti wa CCM na uongozi wa CCM kuanzia mkoa kwenda wilaya, kwa usimamizi mzuri uliofanyika kwenye mradi huu. Lakini nawashukuru zaidi wenye viti wa CCM kwa kusimama na kutetea mkopo ulioleta maendeleo kwenu. Walipotokea wakuhoji, mlisimama Mlisimama mkajibu, mkijua kwamba kinachofanyika ni utekelezaji wa ilani. Ilani ile wenyewe ni nyinyi. Na kama alivyosema kakaangu wa Kasubi hapa kwamba sasa mna mambo ya kwenda kifua mbele kwa wananchi, kuambia Chama cha Mapinduzi kimefanya 1, 2, 3. Kwa hiyo niwashukuru pia kwa kunyanyuka na kusema. Lakini niwashukuru wote wengine waliokuwa wanajibu kwenye mamitandao wapi, gavana wa Benki Kuu na timu yake wakakaa kwenye TV na kufanya ufafanuzi mzuri sana kuhusu mikopo, uwezo wetu wa kukopa, deni tulilonalo na jinsi tutakavyorudisha. Lakini mshukuru Dr. Mpango, ametoa darasa dogo hapa, nami nimesoma kitu kwake, distress ya deni ambayo nitalieleza baadaye. Ndugu zangu, kwa ujumla mimi ni washukuru kwa huu uelewa wa pamoja. Tunakwenda na maendeleo haya lakini tukiwa na uelewa wa pamoja. Waheshimiwa mawaziri wamesema hapa kazi zilizofanywa na pesa hizi ambao wala sitaki kurudia. Kazi imeendelea, madarasa yamejengwa, sekta ya afya mambo yanaendelea, maji mambo yanaendelea. Nachotaka kusema tu kwamba fedha hizi ziendelee kusimamiwa. Ziendelee kusimamiwa na tumezigawa vyema tu. Kwenye sekta ya elimu kwa mfano, wizara yenyewe kama sekta imepata fedha za kufanyia mambo kadhaa. Lakini tumekwenda kwenye elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari, VETA na vyuo vikuu. Tumekava sekta yote ya elimu kwa fedha hii. Huko nyuma tusingekuwa na hii fedha, jasho lingetutoka. Tungesikia kelele za wanafunzi wa vyuo vikuu. Kelele tuliyosikia mwaka huu, mbona nimetiliwa hizi bado hizi. Tulipomuuliza waziri kwa nini mmetia hizi bado hizi, kasema fedha zimekuja nusu bado nusu. Zikija nusu iliyobaki tutamalizia. Hakuna kelele kwa wanafunzi. Kwa hiyo tumekava kote. Afya na yenyewe tumepeleka fedha kwenye sekta kama wizara ya afya, lakini tumepeleka kwenye mahospitali kwenyewe mambo kadhaa, maji vile vile na mambo maeneo mengine ambayo nimeyasema. Sasa najua kwamba fedha hizi zinaingia kwenye manunuzi mengi sana, na mikataba imeingiwa, mingine bado haijaingiwa. Niwaombe sana mawaziri, makatibu wakuu, nendeni simamieni fedha hizi ziende zikafanye manunuzi vile inavyotakiwa. Maneno nje ni mengi sana, zinaliwa, wana mpango hao wa kuzila, wana hivi hao. Nendeni kaonesheni kwamba hatuna nia hiyo. Nia yetu ni kupeleka huduma kwa wananchi. Maji vile vile, mna mikataba mingi ambayo bado hamjamaliza, naomba kamalizeni vizuri kabisa, agizieni vyombo au mitambo ile ambayo tumekusudia ije itufanyie kazi. Value for money muhimu. Msihemkwe mkaagiza madude yakifika hapa yakawa mzigo kwetu. Nendeni kaagizieni vitu, nunueni vitu ambavyo mna hakika ni vyenyewe, vimefikia viwango tunavyovitaka, vitatumika kwa makusudi tuliyoyataka na kwa muda mrefu. Hii fedha hata kama ni mkopo wa muda mrefu miaka 20 itakuja kulipwa na wananchi. Lakini kabla ya wao kuanza kulipa, wawe wameshafaidi na hiyo fedha na wamepata matunda ya hiyo fedha. Kwa hiyo niwaombe sana mwende mkasimamie yale yote ambayo tuliahidi katika mradi ule. Tumekusanyika hapa leo kupokea taarifa ya awali ya nini kimefanyika hasa kwenye sekta zile ambazo wanafunzi wanasubiri elimu, madarasa yako tayari. Nilikuwa naangalia kwenye TV VETA nao, ukikaa nao wanakwambia, walikuwa wanasema kwamba nasi tumepata hizo fedha, tumeshaingiza hapa na hapa, tunakwenda hivi na hivi. Kwa hiyo twendeni tukasimamieni. Lakini pamoja na mafanikio yote hayo na mengine ambayo utekelezaji unaendelea, ningependa niseme kidogo kwenye Uandikishaji wa watoto, takwimu zilizopo wale wa sekta ya elimu bado hazitii moyo sana. Miundombinu tumejitahidi kujenga, lakini bado takwimu kama mlivyoziona, bado tunahitaji watoto wengi waandikishwe. Kwa hiyo kama ni elimu kwa wazazi, nendeni katoeni elimu kwa wazazi, kwa sababu mpaka leo Januari imeshaingia, uandikishaji haujafika nusu ya lengo lililowekwa. Kuna kitu katikati. Angalieni kitu gani, mkiondoe, ondoeni hiyo changamoto. Hamuwezi, njoni tukae tuondoe hiyo changamoto ili watoto wetu waandikishwe. Kuna fursa adhimu inatolewa na serikali yao, elimu bila malipo. Waandikisheni watoto waende wakasome. Idadi bado inatia moyo, lakini bado kwa lengo tuliloweka bado hatujafikia. Sasa angalieni kuna nini. Kama takwimu hizi ni za kweli, basi mwende huko mjitahidi watoto wakaandikishwe, na ni wote wa awali darasa la kwanza na wale wanaoingia form 1 waende huko wakaandikishwe. Form 1 labda sijui kama wameshajijua au bado, lakini naomba jaribu inavyowezekana watoto wetu waende wakasome. Kwa upande wa afya, kama nilivyosema, ni kumalizia maeneo tuliyoanza, lakini pia uagiziaji wa vifaa. Vifaa tunavyoagiza kwenye afya ni ghali mno, ni vifaa vya kisasa mno. Kwa hiyo kwanza ni shukuru ile hatua mliochukua kutoa mafunzo kwa wakurugenzi, waganga wafawidhi na wengine wasimamizi katika sekta ya afya, kuwapa mafunzo katika ngazi ambayo vifaa vikifika wanaweza wakaenda wakavitumia bila matatizo. Naomba kama muda unaruhusu, endeleeni kuwafundisha wajue jinsi ya kuvitumia, lakini jinsi ya kuvitunza pia, kwa sababu vifaa hivi ni ghali. Lakini mikataba mtakayoingia iwe na muda wa kuangaliwa kwa vifaa vyenyewe. Sio mashine imefika leo miezi mitatu imevoroha, aliyeleta anakwambia hatuna mkataba wa matengenezo. Hapana. Hebu tuingie kwenye mikataba ambayo itakuwa ni faida kwetu na vifaa ambavyo vitakaa kwa muda mrefu nasi na vitatoa huduma kwa muda mrefu kwa jamii. Maji nanyi mnaingia kwenye mkumbo huo huo. Lakini ndugu zangu, leo tulichopata hapa, mbali ya fedha hizi za Uviko, kuna fedha ya tozo ambayo na yenyewe ilipoanza ilipigiwa kelele, tukasema ngoja tupunguze, tukapunguza. Baada ya kupunguza kelele zimeshuka. Lakini wapigaji kelele hawa wa sasa hivi waliuliza, kuna fedha ya tozo, kwa nini tumekwenda kukopa? Takwimu zilizotolewa na mawaziri hapa zinatosheleza kwamba pamoja na kwamba tuna tozo, mahitaji ya madarasa shule ya msingi, na alhamdulillah Tanzania tunaleta watu wengi duniani, Mungu atuwekee. Mahitaji ya madarasa kule ni 10,000 mpaka sasa hivi, na watoto zaidi tunawaleta huko wanakuja, lakini mpaka sasa hivi ni 10,000. Tumeweza 500 kwa pesa ya tozo. Tunafika lini? Lazima tukope, tuweke miundombinu. Hiyo ni msingi. Hapo hatujasema shule ya awali, hatujasema sekondari. Takwimu amezitoa waziri hapa. Mwaka huu tuna hawa 900,000 na mwakani tunategemea 1,400,000 na kuna madarasa mbele yanatakiwa. Tunayajenga na fedha ya tozo kweli, ambayo mpaka sasa hivi imetusaidia madarasa 500. Si haba alhamdulillah, lakini hatuwezi kwenda na fedha ya tozo. Kwa hiyo inashangaza kuona mtu mwenye uelewa anasema kuna fedha ya tozo lakini kaenda kukopa. Ya nini? Au kwa nini tunaendelea kutoa tozo wakati fedha ya mkopo ipo? Mawaziri, tupeni hizo takwimu sasa hivi na halafu. Msione uvivu. Kama sio nyie makatibu wakuu wenu, semeni, toeni elimu mlioisema hapa. Facts and figures. Tuna hiki lakini changamoto yetu ni hii. Mahitaji yetu ni haya, tumefikia hapa. Watu wajue, inawezekana kweli hawajui. Inawezekana kweli hawajui.
Kwa hiyo kuna fedha ya tozo ambayo na yenyewe inakwenda kuleta maendeleo kwenye sekta za elimu, sekta ya afya, lakini pia barabara za vijijini. Mwaka huu fedha zilizoingia TARURA ni nyingi mno, ni nyingi mno. Na kama alivyosema waziri, tutapasua mabarabara huko vijijini, tutajenga kwenye kiwango cha kokoto, sijui lami na kokoto. Lakini nataka nipendekeze jambo moja, Waziri TAMISEMI, sababu TARURA iko kwako. Tunavyojenga mabarabara yetu haya, tunajenga katika kiwango kizuri. Mvua zikija zikizidi kiwango, barabara zimebomoka. Tunaingiza fedha nyingine kila mwaka. Juzi nimemsikia Rais Mwinyi Zanzibar, wana teknoloji ya kujenga barabara za vijijini zinazoweza kukaa miaka 25. Kwa nini na sisi tusende kuangalia? Lakini nina hakika hiyo teknoloji watu wa uchukuzi wanaifahamu. Ilikuja hapa ikapigwa teke, wakaenda kuangalia kule ikapokewa. Hebu nendeni katizameni. Kuliko kila mwaka mvua zikinyesha, isipokuja mvua tunaomba mvua, ndugu zangu, uongo? Mwaka huu imechelewa, tumeomba. Hangaya nimeongoza maombi na mvua ikanyesha. Mvua ikanyesha Mwanza pale, maajabu, majiwe ya barafu kabisa. Mungu alitujibu pale pale. Lakini mvua ikaendelea kunyesha. Na hii inaonyesha, jana sijui nasoma nyumba kadhaa huko zimeshaharibika. Kwa hiyo mvua itanyesha. Ikinyesha nyingi, Mungu akituletea nyingi tunapokea, akituletea kidogo tunamwambia tuengeze. Lakini inapokuja inaleta na maafa. Kwa na mabarabara ni hivyo hivyo. Tutaingiza mapesa mwaka huu, mwakani mvua imekuja tena mapesa. Hebu tuendeni tukatumie hiyo teknoloji ya miaka 25. Tutapata kupungua, tutapata kufanya mengine. Nilikuwa nizungumzia suala la utunzaji wa hiyo miradi, vifaa na nini ambayo nimeshasema. Niwaombe sana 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 mwende mkatunze hivyo vifaa. Watu wafundishwe utunzaji wa hivyo vifaa.